Umesikia? Ukifika pale hivi, ukifika kwa anko
Kwa
unamwambia unavosomaga. Tembeni basi, kazeni miguu jamani. Yaani kutembea hapa na hapa tu mnajua kama mmechoka, mnanunia nani? Ah.
yaani ungejua tulipotoka.
Umeanza. Umeanza maneno yako. Mimi sipendi.
Nakwambia mume wangu nimechoka hapa.
Ah.
Baba tumechoka.
Jamani, wewe si kamanda pina wewe unachoka.
Ndio.
Acha kusema umechoka bana, jikaze bana mwanangu.
Mtoto ukachoka.
Hajachoka bana, twendeni. Tembeeni, kazaneni miguu basi. Twendeni bana, mmechoka nini? Ah.
Bapi mwanao mchukue boda boda.
Sitaki. Nishawaambia jamani, mimi sijaongea toka huko kwamba sina hela. Kwani nyinyi mmeshuka stendi tu hapo mpaka hapa mnasema twendeni bana. Ah. Sitaki, sina hela mimi. Tembeeni.
Babako anasema hana hela. Wewe mtoto huko nyumbani tutegemeaje?
Hey! Ndio mtembee sasa, tunapoenda huko kwenye mnaenda kutafuta maisha, afu mnaanza kujifa mnalegea legea. Sitaji kukaza.
Bapi lakini tumetembea muda sana.
Lakini mwanamke mbona anaongea sana? Kutembea sana, nyinyi mmetembea kuliko mimi. Mimi nimetembea toka nimezaliwa mwaka 42 huko mpaka leo.
Hebu pia mwambie baba.
Baba bwana tumechoka.
Pi mwanangu, tunapoenda sio mbali sana, kama kilomita 23 tu. Umesikia?
Bapi jamani tumechoka.
Wewe unamfundisha mtoto tabia mbaya.
Sio namfundisha mtoto tabia mbaya.
Wewe ndio unampoteza huyu.
Nampotezaje bapi?
Mtoto alikuwa anatembea vizuri tu. Wewe unaanza kumwambia habari ya kuchoka choka, ndio huyu ndio unampoteza basi.
Mtoto kachoka.
Nishakujua wewe ndio mnafiki.
Yaani mimi ndo mnafiki tena.
Unampoteza mtoto sasa.
Mimi simpoteze mtoto, tumechoka.
Ah. Mnazingua, mimi sitaki na. Ndio
Bapi hata kama unatupenda bwana.
kwamba
Kwa mwisho bwana.
Baba bwana mimi siendelee, nimechoka.
hii jamani.
Bapi mtoto kachoka.
Nimechoka bwana, niache mpumzike.
Ah. Jamani hapa na hapa tu jamani, tumetembea kilomita 8 tu hizo hapo, bado kilomita 23. Mnashindwa kumalizia.
Wewe nenda tu baba, sisi hatukufati, nenda tu.
Kwa hiyo ndo hamtaki kwenda.
Hatuendi bapi bana, sisi tumechoka.
Hatuendi, hatuendi, hatuendi.
Hivi wewe mwanamke, wewe ndo unaongea sana mpaka mtoto naye
Nenda mwenyewe.
Bapi, napo ungejua mimi miguu kwanza inauma pindo kabisa na ni mtoto.
anaanza kuongea. Eti pi mama, si tunaenda?
Mbona mimi siendi, niache mbaki bwana.
Unaona?
Pikipiki ikija napanda, usinisumbue.
Upande pikipiki una hela, una hela upande pikipiki. Kwa mtoto vipi unaanza ujeuri, upande pikipiki una hela wewe? Ah.
Bwana baba tumechoka, kama unatembea.
Bana bapi tumechoka.
Kama unatembea, tembea, hatuongozani na wewe.
Kwa hiyo nyinyi mnavyohitaji pikipiki, nyinyi mna hela pikipiki, mna hela pikipiki.
Ndio.
Mna hela pikipiki?
Ndio.
Hey!
Bwana mimi nimechoka.
Bapi mtoto kachoka.
Kutembea mwenyewe mimi siwezi.
Mtoto kachoka, miguu inauma.
Ah, nimechoka.
Hapa jamani, tumalizie tu jamani, safari ni fupi. Tumetoka mbali huko. Inaita. Halo? Halo? Ah, Ndeleti. Niko da. Niko da bwana. Ndio nimeingia leo. Nenda kwa Boss Kimaro, niko na familia yangu yote tumekuja kutafuta maisha. Tutakaa kwa shemeji pale, hamna shida. Bwana wewe. Mji mzito, mzito kweli kweli. Nimeingia sina hata mia, hata kukodi boda boda nimeshindwa. Ndio niko hapa, kuna sehemu moja hivi tunapumzika, tunaendelea na safari. Mimi napajua kwake. Ndio. Ah, wewe ukija utanikuta, wewe nipigie kwanza, nitakuwa nishakuwa mwenyeji, nitakuwa downtown kitambo. Unanifurahisha, nikwambia tuondoke, tuondoke huko. Njoo da, twende da. Oh, ngoja kwanza mpaka niuze shamba sijui na nini na nini. Umeona matokeo yake, mimi nishakutangulia, niko da sasa hivi. Nimefika muda si mrefu hapa. Ndio naingia da. Jiji safi kabisa hili. Yaani safi. Niko na familia sijamwacha mtu yoyote. Nimebeba watoto wote, wote, mke, mtoto nimebeba. Basi Jumamosi, aona kuja Jumamosi, njoo Jumamosi. Ukija hapa wewe nitafute. Tutaonana, utanikuta da, utaenda kwa kwa mwenyeji kabisa downtown kitambo mwaka wa 100. Haya bana. Ah, twendeni jamani.
Nani kapiga?
Ndeleti huyo.
Kakupigia. Namwambia tumekuja da.
Ndio. Sasa jamani twendeni.
Ah, bapi si hatuondoki bwana.
Bwana sisi tumechoka.
Hamtaki kwa hiyo.
Chukua kwanza begi ili bapi. Mimi sitaki kwenda bana, tumechoka sisi tunakaa hapa.
Mna maana gani kunipa mpaka begi?
Tunakaa hapa.
Tunasubiri pikipiki.
Bapi shika begi bwana.
Mnasubiri pikipiki eh?
Subiria pikipiki hapa.
Ndio.
Mnasubiri pikipiki eh?
Ndio.
Hiyo pikipiki hapa baba yenu huku Dar es Salaam hakuna pikipiki za bure. Sasa kwa taarifa yenu mimi naenda.
Tunakaa basi.
Na ndio nasemaje?
Tuende.
We nenda.
Naenda ndio.
We nenda.
Nenda.
Haina shida.
Nenda.
Sawa.
Mimi mwanangu subiria kwanza bodaboda hapa.
Haina shida, nyinyi si wajanja.
We nenda bwana.
Mtajua wenyewe. Mkiibiwa hapa mtajua.
Acha tuibiwe.
Ah! Nisaidie mzigo mmoja.
We nenda
Nisaidie mzigo mmoja. Sikia.
utakuta huko.
Ah! Shenzi kabisa. Mbona hela pikipiki? Sasa shida nini tupande wote? Usongeniambie jamani baba tupande wote pikipiki. Yaani wanawake wanacheza vikoba hawa wabaya hawa. Mimi naambia nimechoka sina hela, tuchukue pikipiki, kumbe wao wana hela pikipiki. Sasa ningesema tuchukue wote tukapanda wote pikipiki. Ah, wanawake sio kuamini. Acha tu nipambane, mimi mtoto wa kiume bwana. Niendelee na safari. Mimi sina hela. Ndo wananyanyasa shenzi hao. Nitawanyosha tu. One day yes.
Hey, mwanangu pole na safari, umechoka sana.
Nimechoka sana. Yaani nimetembea huko kote huko.
Wifi, habari za huku jamani?
Huko si wazima wifi yangu, sijui nyi huko mtokako.
Si wazima jamani, shemu.
Ah, wazima kabisa huko.
Ah, si wazima kabisa shemeji yangu.
Poleni na safari bwana.
Asante jamani.
Haya, huyo mwenzenu mmemwacha wapi?
Yupo huko tumemwacha, akasema yeye komando hataki kupanda pikipiki. Akasema tupande wenyewe. Yeye hataki kuja. Yeye si komando, kasema anakuja na miguu.
Hey, jamani mwanangu siku hizi unaongea.
Ah, yaani kapika amekuwa kajanja sasa hivi. Wewe acha tu.
Na huyo kakangu naye mbishi hajaachaga tu ukoloni wake.
Yaani hajaacha nakwambia. Anasema mimi natembea na miguu nye wavivu. Kaambia sawa tembea. Kaambia panda bodaboda hataki. Sasa tufanyaje?
Jua kali hivi anatembea kwa miguu.
Najua la da.
Shemeji yako hilo si unamjua mambo yake ulivyokuwa unakaa naye hapo, unamuonaje tabia zake? Mnaweza mkatoka kazini na mmechoka na akakwambia shemeji tutembee na mguu.
Basi sasa si watu wa kijijini ndio wamezoea hivyo kutembea, maana magari unatembea sijui muda gani ndio unakuja kuyapata.
Ndio hivyo.
Ah, lakini shemeji ni muda tumeachana jamani wifi.
Mbona hata mjatuletea mambo menyewe? Ndio niko na mme wangu hapa tunaga.
Sasa hivi ndizi moshi zimeisha.
Au kweli mngetuletea hata ndizi maparachichi.
Magimbi sasa hivi yako mengi nakwambia, acha tu.
Sasa mbona mjatubebea?
Yuko shemeji kule anakuja na magimbi na mahindi ya kuchoma, tumechoma kule tukaleta.
Hebu tuletea kuchoma.
Ya kuchoma kabisa nimeleta.
Hey. Kabisa kwa kweli.
Acha baba yangu nakwambia.
Suna Maria. Cheki baba.
Mjinyosho yala.
Pole jamani. Chukua na
Nibebeni soda. Asante.
usinywe nyingi sasa.
No.
Shemeji.
Naam. Shemeji.
Vipi tena?
Za hapa.
Vipi tena?
Ah, hatari. Mnakaa mbali na stendi. Wenzangu wamepanda bodaboda na wewe kulikoni mkaniacha mmepanda bodaboda wenyewe?
Sasa tukwambia upande kwa kaka.
Ni bana nimekataa mimi nikataa kupanda bodaboda jamani na umbali wote huu. Do.
Ongea na kakako, mimi siwezi kulea huu ujinga. Sasa bebe shemeji, unauza sabuni?
Yaani huu ni uhamisho unaitwa.
We kaka, nini hichi?
Huu mzigo wa begi langu, begi la pili, begi la mama yake hapo. Tumekuja.
Uliondoka hapa, unajua mazingira hapa nyumbani uliotuacha.
Ndio.
Umeenda umebeba familia, umetuletea mizigo na mazingira ya shemeji yako unayajua.
Hivi wewe dada nikuulize swali. Kuna faida gani ya wewe kuolewa mjini?
Mimi nataka kujua mwafaka wa hii familia yako ulioileta hapa. Maisha ya shemeji yako unayajua, dada yako unanijua. Umekaa hapa mwezi mzima, umeona mazingira tunaishi, unaenda unabeba familia, mzigo unatuletea. Mume wangu, hebu ongea.
Hey, Ruba Mangi.
Chelea tiki.
Hivi nani Mama P? Hivi kweli ukamwacha mume wako kabeba na mabegi na makuruku?
Shemeji sikujua, ameniambia kuna magorofa.
Ndo magorofa.
Ndio magorofa menyewe haya sasa, ndio mmeletwa kwenye magorofa.
Ah.
Shemeji, naomba uache familia hapa.
Wewe uondoke.
Ondoka, sisi hatukutaki.
Wewe usipende kuingilia mambo ya wakubwa.
Uondoke.
Kwa hiyo shemeji hawa wametangulia, wamenisaliti mimi, wamepanda bodaboda kwa kuniwekea mambo ya usaliti, wamefika hapa, mmekaa mmenipanga.
Shemeji, hainiingia akilini. Nyanyuka uondoke. Maliza soda hiyo, nyanyuka uondoke. Mimi sina mengi ya kuongea.
Kweli kabisa.
Sikilizeni niwaambieni kitu kimoja.
Mume wangu hili begi langu hapa mimi nabaki.
Wewe mke unabaki wapi?
Nabaki hapa.
Unabaki mole hapa? Wewe mjinga nini wewe?
Sasa wewe,
Unasemaje?
Mimi nileta enda kufanya nabaki hapa.
ngoja nikuulize swali kakaangu.
Na la pili hapa.
Sawa. Unamwambia mke wako muondoke. Haya, mtaondoka hapa, mtaongozana, utaenda kuzurana huko mtaani.
Hatuna
Nina hela.
Una hela?
tukalandelande huko mtaani.
Ndio tuna hela, tuna hela.
Ungekuwa na hela si mngefikia huko mlikotaka.
Mimi nina 10,000 hapa.
Iko wapi?
Yuko kapangisha sasa chumba na hiyo 10,000 shemeji.
Ndiko wapi? Maana tulia shemeji, 10,000 leo tuna
Dar es Salaam unapata wapi hiyo chumba ya
Mwacheni, mwacheni, mwacheni.
nisikilize wewe pajui hapa da mimi ndo nimekuleta hapa. Tunaenda tunapanga chum, tuna nani? Tunalala lodge leo 5,000. Kesho naingia mzigoni. Kesho kutwa tunapata hela ya chumba tuna au asikubabaishi hao.
Afadhali ufanye hivyo.
Hela.
Siwezi kumruhusu wifi yangu aondoke mume wangu. Huyu mtoto ataishije?
Sasa hatujamuoa sisi.
Nyie msiongee sana. Wewe mbona hela yangu sioni? Eti
Acha kuzuga bwana.
Tumepandia boda boda.
unaona 10,000 popote, 10,000 yangu popote.
10,000 nimeona wapi?
Popote unaona 10,000, 10,000 yangu.
Mimi nimepanda bodaboda.
Shemeji, mume wangu, mimi naona
10,000 yangu yani mimi.
Nimeipandia bodaboda.
unachelewa.
Sawa, si ulisema una hela?
Unasema?
Nipande bodaboda.
Ah!